2 months down the line, and the DG is here, and you can speak to our colleagues in Afya House. We are left with about, I think, 5 to 4% to clear the mafia from Mafia House.
Huku tamasha za muziki za shule za msingi na sekondari msingi kaunti ya Bungoma zikikamilika, wito umetolewa kwa wazazi kuwaruhusu watoto wenye changamoto za kimaumbile kujihusisha na tamasha hizo ili kukuza talanta zao. Mwenyekiti wa tamasha hizo kaunti ya Bungoma, Ben Mutai, amesema licha ya zaidi ya shule 500 kushiriki kwenye tamasha hizo, imebainika kuwa ni idadi ndogo ya wanafunzi walio na changamoto za kimaumbile ambao wameshiriki na kuwataka wazazi kuwaruhusu kushiriki, hasa wakati huu ambapo serikali inasisitiza umuhimu wa mtaala mpya wa CBE. Katibu wa tamasha hizo Nasambu Jessica anasema lugha za kigeni zimesisitizwa katika tamasha hizo, kwani matumizi yake yanawapa wanafunzi motisha ya kusomea lugha hizo.
Zaidi ya shule 500 zinashiriki zikiwa za serikali na zingine za kibinafsi. Sisi katika tamasha la muziki hatubagui, mwanafunzi ni mwanafunzi tu. Vilevile tuna wanafunzi walio na changamoto za kimaumbile ambao wameshirikishwa vilivyo. Jinsi mnavyofahamu, tunakumbatia mtaala mpya wa CBC ambao lengo lake ni kukuza vipaji ili hawa wanafunzi wajikimu katika maisha. Nataka niwashukuru sana wasimamizi wetu wa elimu, mkurugenzi mkuu amehusika vilivyo pamoja na wakurugenzi katika kiwango cha wilaya au gatuzi ndogo. Wamejizatiti vilivyo, wanafunzi wanasafirishwa vizuri. Ninawahimiza wazazi